Baada ya kugraduate uweze kutumia ile elimu yako kujiajiri wewe mwenyewe. Sababu tunaamini hizi fani baada ya kumaliza unakuwa una kitu kama kijana unacho kichwani. Kwa hiyo kama soko la ajira limekuwa kidogo na changamoto, ujuzi ule ulionao uweze kujiajiri, na tunakuelekeza na tunakusaidia namna ambavyo leo wazo lako la biashara ulionalo linaweza likawa kuwa halisia. Kwa hiyo tuna vijana ambao tunawalea, wana miradi yao, na uzuri ni kwamba hatufanyi kazi peke yetu, tuko na serikali. Tunafanya kazi na Engineers Registration Board, ERB, na tuna collaborators ambao pia na wenyewe ni bodi ya AQRB. Kwa hiyo hao wote pia tuko nao katika kuhakikisha kwamba vijana ambao wamemaliza katika masomo yenye nature ya sayansi na teknolojia tunakuwa nao pamoja katika kuweza kuwa mentor, kuwa empower na kuhakikisha ya kwamba wanakuwa na miradi yao.
Mmewasaidia vijana, kama una idadi, mmewasaidia vijana wangapi kufikia malengo yao? Maanake sio kitu chepesi kudevelop idea ya mtu na kuifanya kuwa fursa.
Ni kweli. Vijana tulianza nao 125. Katika hao wapo ambao walikuwa wako serious na watu ambao wali drop out. Nadhani unafahamu changamoto za vijana. Kwa hiyo wengi wanaangalia wapi aende. Lakini kuna ambao wako tuko nao serious, na nadhani tu ni testify kwa mmoja kwa sasa ambaye yeye ana mradi wake wa smart incubator, mashine ya kutotolesha vifaranga vya kuku, unamonitor kupitia simu yako. Amemaliza NIT. Sasa huyo tumemlea, tuko naye na mradi wake, au tuseme hiyo mashine tunaenda kuizindua mwezi wa 5 na inaenda kuingia sokoni. Kwa hiyo yeye tayari kama kijana aliyemaliza fani ya engineering ameona hiyo fursa, baada ya kusubiri ajira, lakini ameona hiyo fursa na sasa hivi anapata wateja. Yes, lakini huyo tulianza naye kwa sababu alikuja kama ana wazo tu, lakini tumeweza kumsaidia mpaka pale alipofikia hivi sasa.
Okay.
Yeah.
Good morning.
Habari za asubuhi.